Bwana Salum Mnolela, mpaka sasa hivi wananchi Young Africans tayari wamefanya usajili wa Moussa Balla Conte, lakini pia inatajwa taarifa ya Mohamed Hussein tayari wamemalizana nao kuelekea michuano ya kimataifa.
Ndio ndugu yangu. Mm. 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 Mm.
Usajili huu unauona unakwenda kuwapa kitu?
Mimi binafsi naona ni usajili ambao wa kawaida kwangu. Usajili ambao wa ligi kuu ya Tanzania bara it's okay, lakini kimataifa mimi kusema kweli bado ni wachezaji wa kawaida tu kwangu mimi, kwa sababu Mohamed Hussein mimi sioni kama anajipya kwenye mpira tena. Mimi nafikiri ameshamaliza, yuko katika kiwango chake cha mwisho. Kwa hiyo sifikirii kama atakuja kuongeza kitu ndani ya Young Africa. Yaani kama ukiangalia kweli Mohamed Hussein anaweza akaitoa Yanga sehemu moja kuisogeza sehemu fulani, yani kwa sababu timu zetu sasa hivi nataka tucheze finali klabu bingwa, nataka tuchukue kombe. Ndio usajili wa Mohamed Hussein kweli upo serious, mtu unataka kuchukua ubingwa kama kwenye ligi it's okay, ila pia kwa mtu kama Balla Moussa Conte ni kiungo wa kawaida sana kwangu mimi. Yaani ni kiungo ambaye material ya kucheza ligi ya Tanzania, sio wa kushindana kimataifa. Umeelewa vizuri? Alafu sasa mimi at least ungemleta Balla Conte aje kukaa na Aucho. Umeelewa? Lakini sasa unamleta Balla Conte alafu Aucho anaondoka. Yaani unamtoa Aucho unamleta Balla Conte. Hivi kweli utakaa utasema kwamba ni usajili bora? Kwa hiyo mimi kwangu tu nakuwa muwazi, yaani tusiwajaze Yanga. Unajua tunasio kila kitu tunasifia tu. Balla Conte ndio Zimbwe no. Mohamed Hussein kwa sasa hivi alipofikia na Young Africa level aliofikia sio tena ya kuanza kuwachukua watu. Ai, Mohamed Hussein hii ya Mkude itajirudia, hii ya Chama itajirudia. Umeelewa? Hivi hivi ilikuwa watu tunasifia tu Chama akija pale Mkude sijui nungu nungu wako wapi? Yaani Yanga kuna daraja wamesha set hiyo standard. Kuna level ya wachezaji sasa hivi ndio inabidi wawalete, sio tena kuanza kuhangaika na kina Zimbwe au una Boka pale na Zimbwe hapo hapo, manake yani manake uanze tena, kwa sababu Boka naye ni fullback mzuri tu. Mwisho wa siku waje mara huyu acheze mara huyu asicheze, umeelewa? Mimi nafikiri kama walikuwa na uwezo wanaona Boka atoshi, wangeenda kuchukua fullback ambaye umri unaruhusu na mwenye quality kubwa kuliko Mohamed Hussein. Tunajua Mohamed Hussein mechi ngapi kubwa ngumu ana struggle kwenye kukaba. Leo hii Young Africa huo ubora, yani ndio beki huyu kabisa, unaenda sokoni unaenda kuchukua beki kimataifa, nataka fullback wa kushoto ndio Zimbwe. Zimbwe wakati wake sio sasa hivi. Alafu na huyo Moussa Balla Conte kiungo wa kawaida sana kwangu. Mimi hata ungeniambia yule kiungo Damaro wa Singida ningeweza kukuelewa. Lakini Balla Conte kukaba tu, mi kwangu hapana kusema kweli. Aucho angebaki at least ningeweza kuwaona. Lakini yetu unamtoa Aucho unamleta Balla Conte kiungo kazi yake kukaba tu, mimi kwangu sio. Yaani mpaka sasa hivi usajili wa Zimbwe na Balla Conte kwangu mimi ni usajili wa kawaida, usajili wa ligi kuu Tanzania bara, sio usajili wa klabu bingwa barani Afrika. Sisi tumeziona timu, tumeona Mamelodi, tumeona Ahly, tumeona na walivyocheza Wydad kule, ndo watu wale sasa level ile kweli. Sisi ndo unaenda sokoni unaenda kumchukua Zimbwe na yule Balla Conte faction nafasi ya 7 msimu ulioisha huko alikuwa mchezaji wa kawaida tu kwenye basi. Sisi tunapenda kupamba pamba tu bwana. Sasa sio tunasifia tu kila kitu bwana, huyu hatari, baadaye tuanze kukatana hapa. Unajua Yanga walifanya mistake kumwacha Aucho, Zimbwe kaja wa nini, tuseme mapema. Zimbwe na Moussa Balla Conte ule usajili wa kawaida, sio usajili wa kwanza tu kuwasifia sijui kimataifa. Ule usajili sio wa kimataifa, ule usajili wa ligi kuu Tanzania bara. Moussa Balla Conte ni kiungo wa kawaida tu. Mohamed Hussein sasa hivi anaelekea jioni, angekuwa yule mchezaji uko kwenye piki Simba wangedelay kumpa mkataba bwana. Simba wenyewe walikuwa wanaangalia wataachana naye vipi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tusisifu kweli, engineer anafanyaga sajili nzuri, Yanga wanafanya, lakini sio kwa wale. Wale ni usajili okay, usajili ila wa kawaida.